Mwanasheria Mkuu Kihara Kariuki, kinara wa ODM Raila Odinga na kamati kuu ya BBI wamewasilisha ilani ya kukata rufaa na kuitaka mahakama ya rufaa kuweka pembeni uamuzi wa mahakama kuu uliositisha mchakato wa marekebisho ya katiba. Kulingana na wakili mkuu wa serikali Ken Ogeto, wakili wa Odinga pamoja na kamati kuu ya BBI, uamuzi wa majaji watano uliositisha mchakato wa BBI una dosari nyingi. Francis Gachuri anaeleza.
Going to take a very short time.
Kama ilivyotarajiwa, wakereketo wa marekebisho ya katiba kupitia BBI wamewasilisha ilani ya rufaa kupinga maamuzi yaliyotolewa na majaji Joel Ngugi, George Odunga, Teresia Matheka, Chacha Mwita na Jairus Ngaah na kuzima rege ya marekebisho ya katiba. Mwanasheria mkuu Kihara Kariuki kupitia wakili mkuu wa serikali Ken Ogeto amewasilisha ilani ya kupinga uamuzi wa siku ya Alhamisi na kuitaka mahakama ya rufaa kuuweka pembeni hadi kesi aliyowasilisha isikilizwe na kuamuliwa. Kulingana na mwanasheria mkuu, waliowasilisha kesi kupinga mchakato wa BBI hawataathirika kwa njia yoyote ikiwa uamuzi wa mahakama kuu utapigwa breki kwa muda ili kuwapa nafasi majaji wa mahakama ya rufaa kutathmini yaliyojiri katika mahakama kuu. Kariuki akishikilia kuwa walioshtakiwa akiwemo Rais Uhuru Kenyatta wataathirika pakubwa iwapo uamuzi wa mahakama kuu utatekelezwa moja kwa moja na kukosesha maana rufaa iliyowasilishwa leo. Kinara wa ODM Raila Odinga pia akijitosa ulingoni kupinga uamuzi wa mahakama kuu sawa na ilivyofanya kamati kuu ya BBI kupitia wakili Paul Mwangi. Kulingana na Odinga na kamati ya BBI, majaji watano wa mahakama kuu walijitwika majukumu yasiyo yao kisheria kwa kudai kuna vipengee vya katiba vinavyoweza kurekebishwa na visivyoweza kupigwa msasa.
Kwa hivyo hata Wakenya wote milioni 15, milioni 50 wakienda na wakae chini na kila mtu akubaliane ya kwamba tunataka kubadilisha hiki kipengee, majaji waweza kuja na wawaambie hapana, hiki hamwezi kubadilisha. Hivyo ni kusema hii katiba sasa ni katiba ya majaji, si katiba ya wananchi.
Aidha, kulingana na Odinga na kamati ya BBI, majaji walimsingizia rais kuwa muasisi wa mchakato wa marekebisho ya katiba, ilhali Junet Mohamed na Dennis Waweru walijitokeza na kutoa ushahidi mahakamani kuwa ndio vinara wa zoezi la BBI. Pia wanadai majaji walifumbia macho ushahidi uliotolewa kuonyesha kuwa zaidi ya wapiga kura milioni 4 waliotia saini fomu za kuunga mkono mchakato wa BBI walisoma na kuelewa marekebisho ya katiba yanayonuiwa.
Sasa koti ilitoa wapi mambo ya kusema watu wakupewa bill na watu wenyewe wametia sahihi na wamesema kwamba wamepewa na wamesoma?
Pia Odinga na kamati ya BBI wanataka mahakama ya rufaa kukitegua kitendawili cha iwapo tume ya uchaguzi nchini IEBC iliyo na makamishna watatu kwa sasa inaweza kutekeleza majukumu yake ikiwemo uhakiki wa saini za wapiga kura. Jopo la uongozi wa mabunge ya kaunti likiukosoa uamuzi wa majaji watano.
The judgment does not acknowledge that a constitution is a living document that must be responsive to the needs and desires of a society at any given time. It presupposes that Kenyans are prisoners of the 2010 Constitution, and the 2010 Constitution was made for a tiny minority of Kenyans, and in this case the judiciary and civil society groups, not the larger majority of Kenyans.
Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.